Mjomba wako kazunguka kote, yani kote. Haitoshi anakuja kwangu mimi. Tunazungumza mtoto mdogo damu yake inamwagika. Masha akafungwa mdomo wake.
Karibu.
Kome. Inapofikia mimi na tutakatana udugu kabisa. Kabisa. Maana sitoweza kukaa kimya kwa jambo linaloendelea. Kikome, Bella amemloga Masha. Amecheza kwa kucheza, kahangaika, lakini kaingia katika familia yangu. Nilikaa chini na wewe nikakuelezea kila kitu. Malizana na Bella. Lakini bado wewe yaani unalipuuzia tu.
Nisikilize basi. Punguza hasira. Hata moto mkali uzimwa na maji kidogo tu. Tukae tuzungumze kama wazazi.
Kuzungumza? Mimi na wewe tunazungumza nini hapa? Tunazungumza kitu gani mimi na wewe hapa? Mjomba wako kazunguka kote, yani kote. Haitoshi anakuja kwangu mimi. Tunazungumza mtoto mdogo damu yake inamwagika. Masha kafungwa mdomo wake. Kafungwa na pingu, hata sijui pingu aina gani. Wewe unaomba tukae chini tuzungumze? Kweli? Upo timamu kweli Kikome? Sikia. Ishafika mwisho. Ili lishafika mwisho. Kama umeshindwa kukaa na mjomba wako, oya babu, mimi nitakaa naye chini. Mimi nitapambana naye. Kama umeshindwa, oya, familia yangu mimi ni kitu ambacho kinaniuma sana. Bora uchezee maisha yangu mimi, sio kucheza familia yangu. Babu, kama kuwa karibu na wewe, kama kutengeneza urafiki na wewe, I say, bora mimi na wewe kila mtu afanye maisha yake. Fanya maisha yako, nifanye maisha yangu. Sio lazima tujuane.
Mama, mimi naondoka, nitakuja kumwona kesho Masha.
Haya mwanangu, Mungu akulinde.
Haya.
Vipi mwanangu huko utokako?
Kwema kiasi chake. Kulala kwa Masha si kwa ugonjwa wa kawaida, bali ni nguvu za kiza. Masha amefungwa mdomo wake kwa pingu asiweze kuzungumza. Tena asiweze kuzungumza kitu chochote. Masha amerogwa. Na tumemuwahi tu, ila mtaalamu amesema kama tungechelewa mengine angetokea. Na mtu aliyomloga ni Bella. Hiyo ni dawa nimepewa. Inabidi umchemshie na umwekee katika kikombe kidogo. Umpe kutwa mara tatu. Tuombe Mungu kwanza huko. Inawezekana pia ikamsaidia. Sawa. Mimi nikukimbia tena shangazi. Maana na kazi za watu. Na isitoshe unajua wenyewe washatoa advance zao. Naweza nikakaa mwisho wa siku nikakaa mengine.
Haya, na mimi ningeenda nikamchemshie dawa nimpe bila anywe.
Mchina, vipi hali ya Masha? Anaendeleaje? Hali yake bado kabisa, na nguvu hana, na mapele amemtoka mwili mzima. Basi sawa, nimekuelewa. Haya, mimi naenda.
Mambo
Poa.
mzima.
Mimi mzima, ndio maana naona natembea.
Na siku hizo tatu sijakuna mpaka nimekumisi. Ulikuwepo wapi?
Nafanya vitu vingine, si unajua? Tumezaliwa sio kufanya kitu kimoja, tunatakiwa tufanye vitu vingi tofauti tofauti. Kwani kuna shida?
Kwa hiyo kama kawaida pale kati au si?
Wapi?
Si pale kati?
Hapana. Mimi kwa sasa hivi kidogo nimestaafu haya mambo, nimepumzika.
Umefanyaje?
Nimestaafu, nimepumzika.
Wewe?
Wewe hapa.
Bwana nege, acha makuzi bwana, baadaye tukutane bwana maeneo yetu yale kama kawaida yetu. Meza huu unasemaje?
Tena hapo usichokelewa nini?
Acha masiara bwana Butua, baadaye kama kawaida.
Nimekuambia kwa sasa hivi nimestaafu, sitaki. Kwani vipi? Yaani mtu kaacha kitu fulani muelewe. Yaani ndio kama unaniforce, wewe shetani binadamu. Kwa nini unaniforce kwenye jambo ambalo nimesema sitaki kulifanya?
Sasa unapumzikaje? Ah, twende bwana baadaye bwana, saa 10 10 hivi.
Wewe uelewi eh?
Basi sawa, nenda.
Wewe mimi toka nimekutongoza kipindi kile, wewe ulinikubalia kila siku unaniambia jibu nitakupa kesho. Kwa nini kwenye hili uelewi?
Basi nenda.
Basi gani?
Nenda bwana.
Usinipokee basi liko wapi? Nionyeshe tupande basi.
Nenda bwana.
Wewe ulienda mpaka mimi naenda. Elewa?